Watu ambao wamekuwa katika ndoa kwa muda mrefu na bado hawajabarikiwa na mtoto kujipata katika hali ngumu kimaisha kutokana na shinikizo za kijamii. Ni suala ambalo limetajwa kuwa lenye uzito mkuu kiasi kwamba hata linaweza kusambaratisha ndoa. Wanandoa wengi sasa wameamua kutumia mbinu ya kisasa maarufu IVF ili kupata watoto, lakini mbinu hiyo imekuwa haiwezekani kwa familia ambazo hazina fedha, huku wataalam wa masuala ya ndoa wakiwahimiza wanandoa kuwa wenye subira. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Awards humanitarian category tena.
Edita Hadasa aliolewa miaka 12 iliyopita na kama wanandoa wengine alikuwa na matumaini ya kupata mtoto, lakini miaka ilivyosonga kushika mimba kwa njia ya kawaida ikawa matatizo, huku akiendelea kupata msukumo kutoka kwa jamii.
Shida ukuwa ni extended family society. Unyanyapaa unatoka hapo, siwezi hata ongelelea. Kuna wakati mmoja a relative kutoka side ya mamangu alimpigia simu nikiwa hapo na yeye, akamwambia, mbona unachelewa na huyo msichana hasaidii, njoo nikupatie mke mwingine. Mpaka akamweleza, unajua nitakuletea hata hapo kwako.
Ni kufuatia masaibu hayo ndipo aliamua kufungua ukurasa katika mtandao wa Facebook The Waiting Wombs kuwafariji wanawake wenye matatizo ya kupata watoto.
Na nakumbuka nilianzisha hii trust on International Women's Day 8 March 2016, na nilivyoandika, nilienda kwenye Facebook nikaandika shida langu na nikasema, ukiwa na tatizo kama hili langu, njoo tusaidiane, njoo tutembee pamoja. Na by jioni tulikuwa watu 100. Kwa sasa tumepita 10,000.
Kupitia kundi hili, Sheila Waki, mwanamke ambaye amekuwa kwa ndoa kwa miaka 9 bila kujaliwa mtoto, alikutana na Edita. Hata hivyo, Sheila alianza kukumbatia mfumo wa kisasa wa sayansi kujaribu kupata ujauzito.
Tulikuwa tumepanga kwenda IVF, tulikuwa tayari, familia ilikuwa tayari kutusaidia na hela, kwa sababu gharama ni kubwa kabisa, kubwa, nusu milioni round moja, na hiyo round moja si ati uhakika utapata mtoto.
Hata hivyo, kulingana na Daktari Lucy Mashira, mbinu mpya ya kisayansi inayohusisha mbegu za kike na kiume kutungishwa nje ya mfuko wa uzazi wa mama na kisha kiini tete kuwekwa kwenye tumbo la mama maarufu IVF bado haijakubalika, ambapo mila na desturi zimekita mizizi na mbinu hiyo kutajwa kuwa ya kimagharibi.
Kuna wale watu tofauti hawajakubali, wengine wamekubali, lakini kwa wengi wamekubali.
Mbali na hayo, mbinu hii mpya ni ghali mno na ni hospitali chache inayotumia huduma hizi.
Gharama yake ni kutoka 400,000 mpaka 500,000. Kuna wale wana inazidi zaidi, inafika mpaka 700,000, lakini kwa kawaida inakuwa ni hapo katikati ya 400,000 na 500,000.
Wabunge nchini Kenya wamejaribu kupitisha mswada utakaopunguza gharama ya kutumia mbinu ya IVF kwa wanandoa ambao hawana watoto. Yote 10 walio na mtazamo tofauti kama vile Riziki Ahmed, mtaalamu wa masuala ya ndoa, anasema kuwa na watoto au kukosa haiamui ubora wa ndoa.
Msingi ni pale wakioana na wanapokuja kwenye ushauri, huwa tunawauliza, wewe ndoa inamaanisha nini kwako? Kwa nini wataka kumuoa huyu? Kwa nini wataka kuwa na huyu? Je, asipopata mtoto kutakuwa vipi? Kwa hivyo kama ni watu walipitia ushauri pale mbeleni, watakuwa wanajua kuwa kuna uwezekano tusipate mtoto, lakini wanajua kwa nini wako pamoja.
Mbali na mbinu ya kisasa ya IVF kama suluhu ya kupata mtoto kwa wanandoa, wengine wameamua kuchukua jukumu la kupanga au kulea watoto.